Anajitolea zake ushauri wake kwenye kitabu chake akiukazia kweli kweli, anasema hivi: fa inna nafsa lughati alarabiyya min ad-din, Kiarabu ni katika dini Sheikh, wa maarifatuha fardhu wajib, na kukijua Kiarabu ni fardhi ya lazima, ni lazima. Fa inna fahma alkitabi wa sunna fard, kufahamu kitabu na sunna ni lazima. Wala yufahamu illa bifahmi lughati alarabiyya, na hauwezi ukafahamu isipokuwa ufahamu Kiarabu. Akanukuu kwa Umar, alikuwa anawaambia watu taalamu alarabiyata fa innaha min dinikum, someni Kiarabu ni katika dini. Kiarabu ni katika dini, ni katika Uislamu. Yaani Muislamu anastahili kupupia kusoma Kiarabu, ajue Kiarabu. Ibn Taymiyyah ananukuu anasema wa'lam anna i'tiyada al-lughati yu'athiru fi al-aqli wal-khuluqi wad-din, kuzoea lugha inaathiri kiakili na kitabia na kidini. Taathiran qawiyan bayina, kuathiri kukubwa kuko wazi. Wa yuathiru aidan fi mushabahati sadri hadhihi al-umma min as-sahabati wat-tabi'in, na inaathiri kufanana na mwanzo wa huyu umma kwa masahaba na matabi'in. Wa mushabahatuhum tazidu al-aqla wad-din wal-khuluq, na kujifananisha na masahaba itakuzidishia kuwa na dini njema na akili na tabia. Kwa hiyo kusoma lugha ya Kiarabu kunamfanya mtu anakuwa na akili na anakuwa na dini, ucha Mungu, na anakuwa na tabia njema. Kiarabu ni katika dini, Sheikh. Tunakwambia basi Uislamu ni Viarabu, Viarabu vingi, unaweza kusoma hata Uislamu ukawa shehe mzuri kwa Kifaransa, kwa Kiingereza. Wewe katika maneno Ibn Taymiyyah ni ananukuu kwa Mtume, lakini si ya maneno ya Mtume, amerajihisha kama ni maneno ya Umar bin Khattab. Anasema man yuhsinu an yatakallama bil arabiyya fala yatakallam bil ajamiyya fa innahu yurithu an-nifaq. Mtu mwenye anajua kuzungumza Kiarabu asithubutu kuzungumza kinyume nacho. Ukiwa unajua Kiarabu ukazungumza kinyume na Kiarabu itakuletea unafiki, itakuletea unafiki. Akanukuu kwa Imamu Shafi anasema yambaghi likulli ahadin yaqdiru ala taallumi alarabiyya an yataallamaha, inafaa kwa kila mtu ambaye yuko na uwezo wa kusoma Kiarabu. Kuna mwalimu anasomesha Kiarabu, unaweza ukaingia kusoma. Leo dunia ishakuwa kitanga, dunia ishakuwa mji mmoja. Unaweza ukaingia kwenye Zoom kwenye simu yako ukasoma Kiarabu. Hakuna udhuru leo mtu anasema hana wakati wa kusoma Kiarabu. Hakuna udhuru mtu kusema sina mwalimu wa kusomesha Kiarabu. Imamu Shafi anasema mtu ambaye yuko na uwezo wa kusoma Kiarabu inafaa asome, li'annahu al-lisanu al-aula bi an yakuna marghuban fihi min ghairi an yuharrima ala ahadin an yantiqa bi'ajamiyya, kwa sababu ndio ulimi unatangulizwa. Hatumharamishi mtu kuzungumza lugha nyingine, lakini ulimi unatangulizwa. Omar alikuwa anawapiga watu wakizungumza kinyume na Kiarabu wakati wake. Bali watukufu wa Islam, katika njia nzuri ambayo nimekutana wa Somalia wako yemo, njia nzuri. Wasomalia ni Waafrika wenzetu, lugha yao sio ya Kiarabu, lakini wakutana na watoto zao huku Ulaya, kijana mdogo anaingia kwenye msikiti anasikia hotuba vizuri, anasikia Kiarabu. Kwa nini? Wamechukua hii njia ambayo sisi tumeiacha. Ibn Taymiyyah anasema inama tariqu alhasan i'tiyadu alkhitab bilarabiyya, njia nzuri ni kuwa unazoea zoea kusema Kiarabu, hatta yatalaqanaha sigharu fi almakatib wa fi dur, ili watoto Katika masomo uko unawafundisha wachukue. Ukiwa mwalimu wewe, mkiingia tu kwenye masomo, mkianza kusoma tu, usiseme isipokuwa Kiarabu. Hii napenda kuisahau kwa wanafunzi wangu wadogo wadogo. Sema Kiarabu hata kama wasikii, wewe sema Kiarabu utakisikia tu. Na ndio njia wazungu wanafundisha watoto lugha zao, Sheikh. Wamechukua huku kwenye dini yetu. Watoto zetu wanajua lugha za wazungu kuliko hata lugha zetu sisi. Lugha za wazazi, chunguzeni vizuri. Mtoto nyumbani anajua Kifaransa kuliko Kirundi na Kiswahili, Kiswidi, Kiingereza. Chunguzeni watoto zenu manyumbani kwenu, wanajua lugha ya wazungu kuliko lugha zao. Bali sasa sisi wazazi hatujui hata lugha yetu ya Kiislamu. Njia walitumia ni hii. Wazungu kwenye masomo yao ni kusema asikie, asisikie, atasikia tu. Ibn Taymiyyah anasema na sisi tutumie hii njia katika wanafunzi wetu, hakuna kusema Kiswahili. Na majumbani, soma somoni na majumbani, nyumbani kwako sema sema Kiarabu, sema Kiarabu, sema. Hatusikii mzee, hatusikii. Sema, watasikiaga tu. Fayadhharu shi'aru al-islam wa ahlihi. Kiarabu ni katika muonekano wa Uislamu, Sheikh. Wayakunu dhalika ashala ala ahli al-islam fi fiqhi maani al-kitab wa sunna wa kalami salaf. Kwa sababu kujua Kiarabu kitasababisha watu wajue Qur'ani na Sunna na maneno ya maswahaba ya masalaf. Bikhilafi man i'tada lughatan thumma arada an yantaqila ila ukhra fa innahu yas'ab. Kuliko kuzoea lugha nyingine. Ukitaka kumpeleka mtu kwenye lugha nyingine kwani ngumu. Mtu akishazoea lugha akakulia kwayo, kumpeleka kwenye nyingine hata aijue vizuri hataipendezesha. Mtu mmoja ananiambia ndugu yangu aligombana na mke wake, lakini tatizo lake yule ndugu, yule mke wake wanaongea lugha ya Kizungu. Sasa anatafuta uslubu ule wa kimjini wa kumbembeleza. Atakupata wapi na yeye sio lugha yake.